Mchezo ambao Simba wanaingia wakiwa wametoka kupoteza, lakini pamoja na hilo amekuwa hana mwendelezo mzuri zaidi Simba akiwa na historia ya kupoteza michezo kadhaa kwa kipindi cha nyuma. Anahitaji kushinda mchezo wa leo pia ili kuongeza nafasi ya kumfikia mpinzani wake ambaye mpaka sasa yuko nyuma kwa alama 11. Lakini vivyo hivyo kwa Biashara United iliyotoka kushinda mechi dhidi ya Azam, akihitaji kujaribu kuona kama anaweza kufanya kile ambacho ametoka kuifanya mara ya mwisho.
Mechi ni mechi ngumu kwa maana ugumu wa mechi unaletwa pia na kuongezeka kwa gepu la anayeongoza ligi na Simba anayefuatia. Kwa hiyo kuna presha kubwa kwa Simba kuhakikisha kwamba kwanza gepu haliongezeki, lakini pia wana presha kubwa ya kujaribu kuwaleta tena matumaini kwa watu kwa kucheza kwa namna ambavyo watu walikuwa wanapenda na kuona Simba inacheza ikiwa inatawala mchezo na kupata matokeo. Kwa hiyo kwenye Simba kuna presha kubwa na inawezekana kama itashindikana kuzuiwa isiingie mpaka ndani ya kiwanja, inaweza ikasababisha mchezo ukawa mgumu. Lakini Biashara wamekuwa na nyakati nzuri uwanja wa Taifa, inasipokuwa tu ni wakati mwingine wanazidiwa kwenye zile details ndogo ndogo, lakini ukiangalia kwenye namna ambavyo wao wanacheza wakiwa hawana mpira wako sharp kwenye kufanya transition kwenda kuzuia, lakini wakipata mpira wako huru sana na mpira, kila mchezaji anataka wanacheza. Kwa hivyo ni mechi nzuri na inaweza kuwa kipimo kizuri kwa Simba baada ya kutoka mechi za kimataifa na kurudi kucheza ligi ya ndani na kuonja ladha ya ligi ya ndani nayo ikoje.
Unaona Biashara kitoa ushindani huu ambao tunautarajia kama ambavyo picha ya kawaida inaonyesha.
Ya kwa tukienda na historia ya Biashara na ukija pia katika mchezo uliopita ambao walicheza Biashara mchezo wa mwisho, unaona kabisa wanaweza wakatoa ushindani wa hadhi ya ligi kuu kwa Simba.
Nilikuwa natazama rekodi hapa, Biashara United haijawahi kupata ushindi dhidi ya Simba. Wamecheza mechi 7, Simba ameshinda 5, wakitoka sare goli wakitoka sare 2. Mechi ya leo inaweza ikaingia kwenye historia pia, either waivunje ama iendelee kutawala vile vile.
Shida kwamba wakati mwingine ni kinachosababisha timu zetu zipate wakati mgumu, unacheza na Simba wakati gani, akiwa anahitaji nini wakati huo. Kwa hiyo wakati mwingine kwanza kwenye situation analysis, maana yake unazungumzia katika mazingira hayo, unacheza na nani na anahitaji nini wakati huo. Lakini to me kabla ya dakika 90 za mchezo huwa natoa nafasi 50 kwa 50, yoyote anaweza akapata matokeo. Kama Biashara ataingia kwanza kwa tactical discipline, nafikiri ni sehemu ya kwanza ambayo itamsaidia sana. Sehemu ya pili ni kuendelea kucheza katika format ya kwamba unakaa chini, maana yake unakaa kwenye line yako, unasubiri kucheza kwa counter, kwa sababu Simba wana changamoto kwenye transition kutoka kwenye kushambulia kuja kwenye kujilinda. Kwa nafikiri Biashara anaweza kawin hapo, plus wachezaji wote wakawa vizuri kwenye saikolojia, kwa sababu to me a football game, Priska, huwa inaanzia kwanza kichwani. Kwa hiyo kama saikolojia ya wachezaji wa Biashara itakuwa nzuri, basi hii ni sehemu ambayo wanaweza wakaja wakampa mwalimu vitu vizuri. Nilitazama Biashara dhidi ya Azam, moja kati ya mchezo bora sana kwangu mimi kuwahi kuwashuhudia akicheza msimu huu. Katika ubora mkubwa sana, quality ilikuwa kubwa dhidi ya timu kama Azam ambayo inakimbia, lakini wakapata matokeo. Dhidi ya Simba kuna vitu baadhi. Nafikiri advantage kubwa ya Biashara ukiachana na tactical ni kwenye eneo la kwamba unajua Simba ametoka katika sehemu yenye baridi kubwa, logistics za usafiri, Priska amekuwa angani kwa muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri kama recovery session huenda kama ikuklik moja kwa moja, Biashara inaweza kawa na advantage, lakini sisemi kwamba ni advantage ya moja kwa moja. Lakini kwa upande wa Simba wao faida yao kubwa ni kwangu mimi ni hiyo hiyo pia katika issue ya logistics. Unajua Biashara wanatoka Mwanza, walikuwa Mwanza, usafiri wa basi, nafikiri katika eneo la recovery pia Biashara watapata changamoto, kwa maana ya kwamba teknolojia yetu, matibabu yetu inakuwa ni changamoto kubwa. Kwa hiyo uwanjani naiona ni gemu ambayo Simba anaingia kuhitaji alama tatu, Biashara pia anaingia kuhitaji alama tatu, lakini mmoja anaingia akiwa katika hali nzuri, feel good factor kwa upande wa Simba, yuko nyumbani, atmosphere nzuri, rekodi zinambeba. Kwa hiyo Simba anaingia kama favorite kwenye mchezo huo, wakati wa Biashara akiingia kama underdog. Kwa hiyo To me bado ni mechi ambayo bado sijaiona vizuri, lakini mimi kwangu na shilingi imesimama kwangu mimi.